Na kuvutia. Il y a des choses qu'il ne faut jamais supprimer. Il y a des choses qui ne nécessitent pas la suppression.
Nimetangaza sijaona mtetezi wa wanyonge kama na Yesu wangu. Amehifadhi moyo wangu, natangaza duniani sijaona mwanaume kama Yesu.
Cha vio kinajitokea. Inapita hayo anakuambia ushatoka mdunia ushakuwa Mungu aemi natoka kudunia na siyaishi ahadi. Mungu anakuambia ulikuwa na ahadi lakini haukuwa na akili. Mwanzo 26 mstari wa 18 mpaka mstari wake. Na attention, ukienda mbele ya wakati kuyenye Mungu akupanga utateseka kule sana. Unakumbuka historia ya Lazaro maskini? Lazaro maskini, sijui kama uko mwalishasoma pale bien. Maandiko yanasema saa ule bosi alikuwa nakula. Biblia inasema waza seme maskini yeye akatamani kukula makombo iliyokuwa naanguka mezani. Maana tajiri hakumkataza sikulie kumeza. Mais esprit ya pauvreté ikasukuma Lazaro yeye asikule kumeza, ikale njo chini iko na chunga vya chini ya meza. Sabote banakufa. Tajiri anashuka kuzimu mjehanamu iko na lungula. Maskini akaenda mkifua ya Ibrahimu. Mwenzako Abrahamu iko paradiso. Mewe pale upate fasi paradiso na ikala unapanga mkifua ya watu. Akikuchoka kuko vingine mu maisha tuko naambia Mungu, hii maisha mimi naikatala. Hii hapana baba, hapana njoi. Nataka maisha ya heshima. Inawezekana Mungu wa Jehova Nisi atuinue, tupande kipesa kimaisha na tusimwasi Mungu. Si inawezekana? Na bikuwe vile sai sai, bianze sai. Ile echantillon ya kazi yako yetu tunataombea hapa. Mungu mwenye alipaka mafuta baba yetu, mwenye tuko natumikia, aliyetuweka kwa kazi yake, ataactive vitesse muile biashara yako, muile kazi yako, na mabadiliko itaonekana. Usipigane na mtu, pigana njo na Mungu. Ndio maana hapa Sitna Isaka hakupigana, bali kuya pigana Sitna. Isaka akasema tubaache. Maana sina besoin ya kupigana na mwanadamu, juu nikipigana naye ataniachia cicatrice na ni wa chini yangu. Esko unajua kama ukipigana na wa chini yako unampatia poa ya yule? Ulishasikia historia ya vita ya shetani mbinguni? Ulisikia Mungu anapigana na shetani? Jua nini hakupigana naye? Mungu alijua nikipigana na shetani kusekonde mwana anaweza kufa. Kusekonde mwana mimi naweza mumaliza. Mimi nikimwangusha mimi Mungu nimupige, atajitapaka sasa unanijua mie nishapigana na mwaliniumbaka. Njoo Mungu akasema Mikael, juu uko archange neni archange, muko ba niveau moya, mupigane nyi wawili. Achia watoto kupigana. Mewe mkubwa usipigane, achana na vita ya watoto. Kuko vya kupigana navyo ni umaskini, njoo upigane naye. Juu umaskini njoo adui tu mwingine za kuambia ukimshinda hata kuzoeaka tena. Pigana na umaskini. Na kupigana mzuri na umaskini haiko maombi mingi tu. Fanya kazi sana. Ukitumika sana umaskini taanza sema unanipiga za gro na za detail, na umaskini yo peke naenda. Apare kufanya kazi, tunza relation mzuri sana. Wengine ni maskini sababu habana watu ya maana karibu yao. Lakini Mungu akikuletea mtu elewe iko na kutosha mu esprit ya umaskini. Adui wa kupambana naye ni umaskini. Lakini hapana pigana na mtu. Pambana na Mungu, juu ukipambana na Mungu atabadilisha jina yako. Yakobo alipopambana na Mungu, Mungu alibadilisha Yakobo akaitwa Israeli. Lakini wewe ni kutaka tu upigane na kuwa specialist haiko kupigana tu ya kiroho, Na kimwili kabisa na mie, unajua niko nani? Mie nilichanjiwaka mai sijue ya nini. Mkristo humu napiga, mkiroho napiga na nje unajua pigana vile. Acha vile. Ile ni vya chini. Nikuchekeshe kidogo, mie kwa nisema sitapiganaka ni wapi? Wakati nilikuwa kama première secondaire na nilikomala na upole moya sijua mpaka walikuwa sema niko yuma sana. Sasa siku moja mimi natoka kwa masomo, grand moya akanivamia tu. Nilikuwa ile siku nililia mubaya sana. Akanivamia, alinibabulaka. Tena ule jamaa alikuwa mrefu kumie juu nilirefukia yake muujiza mie juu ya mateso. Mie niliteseka grave, nilikuwa bwana mfupi hivi. Gisi nilirefuka ilikuwa muujiza. Sasa ningali wa mfupi vile, ule jamaa alikuwa ananipa nje vikokolo ya hivi. Kaka. Ha, inabana bien, nililia ile siku. Sasa siku moja mimi natoka ku masomo, nakutana ba petit batoto kabisa, biko napigana. Mie nikapenda nijifanye malaika wa kubaachanisha. Na baachanisha kamwe njo kalikuwa sitasahau ile jina njo Aganze. Kale ka Aganze katoto mimi nakaachanisha, nasema uko napigana na mwenzako, mtalumizana. Kapeti kakanipa box ya mulicho. Nikaanza ona mtu mwa watu tatu. Sione tena bien. Petit hakuacha, akapenda nipe ya pili. Njoo mtu mwaka kiani sauver. Nikaenda kesho niko mu uniforme mimi napita pale. Ule petit Aganza se u grand nishamupiga hana nguvu. Nikasema muvita ya kuachanisha. Njoo anasema sina nguvu. Njoo maana mimi nikiona kuliko napigana, napitaka mbali kabisa. Sitasogelea, mimi nakumbuka historia ya Bwana Aganza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani usikuwe napigana na watu. Pigana njoo na umaskini. Pambana na Mungu. Mungu atabadilisha maisha yako. Hapa wanapambana, lakini Isaka kawaachia pale. Maana naacha watu fujo na mimi naacha watu ya kunipiganisha. Akaendelea akafika Rehoboth. Sema na mie Rehoboth. Manake ya kwanza nilipima, bakanivunja moyo, bakaniletea fujo. Sikupenda bishana nao. Nikabaachia Esek. Nafika Sitna, banapenda pigana na mie. Mimi naelewa siwezi pigana na mwanadamu wakati maisha nayo ni vita ingine yenye ifo nipambane nayo. Ndaachana na watu nipambane na maisha na nipambane na Mungu juu abadilishe maisha. Akaendelea akaacha Sitna, akafika sasa fasi wanaita Rehoboth. Saa alichimba, jambo naipenda. Maandiko yanasema kwa mara hii wale waliokuwa na waletea fujo na waliowagombanisha hawakuwafuata tena. Manake wewe endelea mbele, achana na bakukufuatilia, batachokea munjia, lakini wewe utafika fasi ya mzuri. Na hii asubuhi natabiria mtu mmoja Rehoboth kwa maisha yake. Mtu mmoja niambie Rehoboth ni tabiri. Sema kwa nguvu, Rehoboth ni tabiri. Walifika Rehoboth, hawakuona tena maadui. Na mie najiunga kwa ile neno ya Biblia nikisema mwisho ya maadui yako ni leo, mwisho ya vita ni leo, mwisho ya mateso ni leo, mwisho ya watesi ni leo. Inafika wakati sasa wale waliofuatilia maisha yako wanabaki mbali na wewe. Kama vile tutakapofika mbinguni tutaambia mauti, uwezo wako uko wapi? Na wewe a partir ya leo wachawi hawana tena uwezo juu ya maisha yako. Umaskini haina tena uwezo juu ya maisha yako. Magonjwa haina tena uwezo juu ya maisha yako. Laana haina tena uwezo juu ya maisha yako. Mikosi haina tena uwezo juu ya maisha yako. Kila aliyefuatilia maisha yako, kama ingekuwa Esek, mulitufuata tuliitika, mulitufuata sisi na tuliwaachia, lakini Rehoboth hamutatukutana na kutabiria avancement, na maadui yako watabaki mbali na we. Nani alisema hautaolewa? Bali kukula fiancé wa kwanza, wa pili bali kunyang'anya aye, lakini huu wa tatu hakuna mwenye atamgusa, hakuna mwenye atamfikia.
Ninakuya ongea na mtu mmoja ambaye magumu ya maisha iliacha na waza ya kwamba Mungu haiko tena naye. Nina habari njema ya kukuambia. Ya kwanza, Mungu alinyamaza kimya. Ya pili, Mungu alinyamaza kimya. Lakini Rehoboth, Mungu yeye peke anakuya kukupanulia maisha. Tena ninapenda alilolisema Isaka. Isaka akasema, mahali hapa Bwana ametupanulia mipaka. Kupanua mipaka maana kwenye mtu alikuwa limite anavuka pale. Naona Mungu anarusha mtu moyo umaskini hapa. Ay. Fanya movement ya kuruka, fanya movement ya kuruka. Vile uko naruka na njoo vile Jehova anarusha maisha yako. Kisu naruka, magonjwa unairuka, laana unairuka, shimo unairuka, mitego ya maadui unairuka. Onone! Maandiko nasema Roho wa Bwana ni juu yangu, kwani amenipaka mafuta ili nitangazie maskini habari ya ufungulivu, nitangazie wafungwa kutoka katika vifungo. Nami najiunga kama vile Mungu anatumikisha baba yangu, na ile upako ya mzazi iko juu yangu, nami nakuja kukutabiria kutoka katika vifungo, kutoka katika vita, kutoka katika laana. Kwenye ulikuwa na mipaka, mipaka inaanguka leo. Wenda haunielewi. Bakisema limite iko, manake kwa balisema ko monta hautafikiaka. Lakini habari njema, ile monta unataivuka na unaenda mbali zaidi. Kama wanasema mipaka maana.